Ni maduka ya bidhaa mbalimbali yaliyopo jijini Arusha yakiwa yamefungwa na wahusika wa maduka hayo wakishinikiza serikali iweze kusikiliza changamoto zao za kikodi ndipo wafungue maduka hayo. Makamu mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Arusha Kirenga Swai akizungumza na Gadi TV amesema mgomo huo umeratibiwa kwa siri na watu wasiojulikana na kwa sasa watu hao wameanza kusakwa ili kuweza kufikishwa kwenye mamlaka za serikali kwa hatua nyingine. Mgomo huo umeibuka ikiwa ni siku chache zimepita baada ya mikoa kadhaa ikionekana kufanya zoezi linalofanana na hilo, wote kwa pamoja wakiwa na shinikizo la changamoto za kikodi katika biashara zao hapa nchini. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Tulikuwa na kero 28. Sawa. Kero zote 28 zinafanyiwa kazi na serikali na zinatakiwa ziingie kwenye bajeti ya mwaka huu. Na ndio sababu watu wako Dodoma kabla hitimisho la bunge. Yeah. Na ndio sababu tunajua kero zipo. Hatukatai. Na si vile ni wafanya biashara. Lakini hatuwezi kusema kwamba kero hizo sababu ya kuzitatua ni kufunga maduka. Hapana.
Wakiendelea kufunga, ni hatua gani mtazichukua kama viongozi?
Wewe hiyo ni fikira yako. Lakini kuendelea kufunga maduka wanajua hasara watakayopata. Ndio sababu tunawasihi. Kwa sababu jambo serikali imeshasikia, ni vizuri wakaendelea na biashara zao ili huduma ziendelee. Yeah.
Pengine mmeshirikisha mamlaka zingine kuhamasisha waweze kufungua maduka.
Yeah. Ndio tuna mwendelezo unaendelea sasa hivi. Na vile vile wahuni waliotumia vipeperushi tayari tumeshakabidhi kwenye vyombo husika.
Mamlaka gani mmeshiriki? Peperushi kwa maana gani?
Vipeperushi walivyovipata kwa wahuni fulani ambao walitaka tu taharuki itokee. Lakini wafanyabiashara hawakuwa na nia ya kufunga biashara zao. Ndio maana tunawaita wahuni.
Mnawafahamu?
Hatuwafahamu.
Wamekamatwa.
Watashughulikiwa, wanatafutwa. Idara ya serikali ina vyombo vingi vya kufanya kazi. Watakapowapata tutawatangazia kwamba ni watu kina nani. Yeah.
Na mlengo wao hasa ni nini?
Ni taharuki tu. Basi mimi naweza kuona taharuki tu.
Taharuki ili kulenga nini?
Kulenga tu usumbufu kwa wafanyabiashara.
Serikali ijadili vitu kwa mapema sana na kwa haraka ili kwamba watu tuweze kupata huduma zetu za msingi. Tuna watoto wanaenda shule, wengine mjini kila kitu ni pesa. Mjini tunapanga. Ukiamka asubuhi ni pesa, umeme pesa, maji pesa, yani ukicheka na mtu ni pesa, maana mtu akikuchekesha ni pesa, unaona. Tunaenda unaona kuna vitu vinaitwa stand up comedy, unataka kwenda kucheka unalipia 10,000, unaona. Kwa hiyo mjini kila kitu ni pesa. Ukiona mtu amestruggle mjini kuanzia asubuhi mpaka saa 12 unamsalimia tu. Kwa sababu mjini kila kitu kinahitaji pesa. Sasa mji ukikaa namna hii, kuna watoto ambao sasa hivi walikuwa wanasubiria wapate mkate na maziwa asubuhi, kwa hiyo nyumbani hakujakaa vizuri. Kwa hiyo hebu basi naomba serikali ifanye jambo hili kwa haraka ili kwamba tuweze kupata mahitaji yetu na sisi pia. Hamna serikali bila mfanyabiashara, hamna mfanyabiashara bila serikali, kwa sababu vyote vinategemeana. Serikali ni baba, sisi wote ni familia.